Barabara hii tumefika sasa Mikumi hapo, lami inakuja. Nizungumzie hili daraja. Sijapendezwa na spidi yake. Nimempa miezi miwili, nimemhesabia tarehe, leo ni tarehe 23 mwezi wa pili. Nikampa miezi miwili, 23 mwezi wa tatu, 23 mwezi wa nne. Nitarudi hapa mwezi wa nne mwishoni, Mungu anipe uzima. Nimemwambia ninataka anikabidhi barabara, kipande cha lami pamoja na daraja viwe vimekamilika. Anafunga taa usiku, anafanyaje atajua mwenyewe. Na gharama za kuongezeka kwa muda asituletee sisi serikali, kwa sababu wakati anasaini mkataba na sisi alijua kuna kiangazi na mvua. Sasa kwa nini alete sababu kwamba amechelewa kukamilisha kwa sababu ya mvua, wakati unasaini mkataba ukujua kwamba mvua itanyesha? Kwa hizo sababu nimesema sizichukui, na gharama za ziada za muda ulipe mwenyewe na unikabidhi barabara hii kwa niaba ya wananchi hawa kufika mwezi wa nne mwishoni. Mheshimiwa Rais alishaleta mapesa, anajua wananchi wa Kilombero pamoja na Mikumi barabara hii mnahitaji kwa muda mrefu, ilitakiwa iwe imekamilika. Huyu mkandarasi kama anadai hata shilingi aje aseme hapa mbele yangu, adai hata shilingi moja, kwa sababu Mheshimiwa Rais amejipanga kuhakikisha fedha inakuwepo na barabara hii inakamilika. Baada ya hapa tunaenda kukagua barabara hii mpaka kule Ifakara, naenda mpaka Mlimba, mpaka mwisho wa Morogoro kwenda upande wa Njombe, kwa sababu kile kipande cha Kibena Lupembe nishakikagua. Nataka nikague kipande cha mwishoni, alafu wataalamu mainjinia waendelee na usanifu, lakini nimeona niwaletee habari njema ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma niilete kwenu. Kwa hiyo ndugu wananchi, kipande hiki cha barabara mtegemee kuanzia mwezi wa 5 mtakuwa mnapita pazuri kabisa bila kikwazo mpaka Ifakara. Lakini hatutaishia hapo. Yupo mkandarasi kuanzia Ifakara kwenda kule Chita. Mkandarasi Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupa kibali, mkandarasi yuko anaandaa mitambo ili kazi iweze kuendelea. Sasa ndugu zangu, kama tunatafuta maendeleo, mnaona ndani ya Chama cha Mapinduzi maendeleo tunayaona, labda vipofu tu na wenyewe tunaweza tukawagusa tukaambia hebu papasa hapa hii lami, unampeleka unamwambia gusa hii daraja hii. Wale vipofu ambao hawataki kuona tunaweza tukaonyesha kwa kuwagusisha. CCM oye! Londo oye! Kwa hiyo hii barabara ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao wananchi wa mkoa wa Morogoro mnatoa mchango mkubwa sana kwenye uzalishaji wa mazao ya kutupatia chakula cha uhakika nchi yetu na ziada kuuza nje ya nchi. Lakini mkoa wa Morogoro una fursa za kiutalii, ipo mbuga ya Mikumi, kuna Udzungwa, kuna bwawa la hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Ili tuweze kuvutia utalii na uwekezaji kwenye mbuga hizi, lazima miundombinu iwe bora. Mheshimiwa Rais analifahamu hilo, na ndio maana aliniagiza pia niende upande wa Njombe. Barabara hii niliyowaambia nimeshaikagua kutoka Kibena kwenda Lupembe. Kule tunakaribia kuanza kujenga kiwango cha lami. Sasa hivi ninakagua hii upande wa Morogoro iunganike na kule ili tuiweke kwenye mipango.
Mimi na Mheshimiwa Londo tulienda bungeni juzi, bunge limeisha tarehe 16 mwezi wa pili, tukamfuata tukamweleza changamoto ambazo tunazo, akaniahidi tunakuja Morogoro, tutafika Kilombero, tutaona changamoto, tutazitolea majibu. Piga makofi kwake. Ndugu zangu, barabara hii ya kilomita 66.9 na daraja hili, kwa upande wa kaka yangu Londo, yeye kidogo atapatapata vilami hapa kama kilomita 1 nafikiri, lakini Londo alikuwa ameshapata lami zamani, si ndio? Sisi wa Ifakara Kilombero tukitaka kuja mjini kuona lami tulikuwa tunavuka ng'ambo tunakuja huku, sio? Sasa lakini barabara hii na mradi huu, Mheshimiwa Waziri, kwetu sisi ndio issue. Kilomita karibu 67 tuseme tunazo kule mpaka Ifakara mjini.